Ati kwamba hizi nafasi za CAS si halali.
Mawaziri, eti mawaziri wetu wako ofisini, yani kinyume cha sheria, na wamekula mshahara sana.
Wamekula mshahara kwa muda mrefu sana.
Trip wameenda nyingi.
Eh? Jamani, wamepata benefits nyingi tu
Ai, waulize wengine hata mikopo wanayo.
katika nafasi hizi.
Wajua nafasi zingine ukipewa kuna privileges chungu nzima.
Ukipata immediately unaanza pia na wewe kubadilisha maisha. Kama ni mikopo unachukua moja kwa moja.
Lakini swali wengi wanauliza, wewe unaona kama rais hana mawakili wanaojua kwamba ukifanya hivi unavunja sheria?
Yes. Huh? Hata Omtatah ako wapi? Hili lilimpita vipi?
Au mtu hata si ndio alienda kupinga?
Eh?
Yeye ndio alienda kotini.
Ndio, baada ya huu muda wote.
Yeye ndio alienda kotini.
Kwa hiyo kesi ilijivuta.
Ilikuwa inaendelea.
Kesi ilikuwa inaendelea kimya kimya. We!
Huyo mtu hata saa zingine ni matata.
Ana matata.
Lakini si la kucheka, wewe acha kucheka.
No. Okay.
Inahuzunisha.
Nimesema Omtatah ana matata.
Yaani lakini niulize, yani huyu mtata anajua sheria kuliko mawakili wote wa serikali, washauri wa kisheria wa rais? Kweli?
Mm?
Melody, niweke sawa.
Mm?
Yaani huyu mtata anajua, kwa sababu mimi nasema hivi Melody, kuna mambo ambayo yakifanywa hapa, kuna washauri wengi sana watasema tufanye hili, hili tukifanya litaleta matata.
Sema. Yes. Exactly.
Sasa likifanya tunajua nauliza tu.
Ni kinyume cha sheria.
Kuna mwanasheria mkuu
Huh?
kulinda sheria. Rais akasema wale mmekuwa mkifanya kazi kwa sababu mlipigwa msasa na lile bunge lingine, endeleeni. Jaji amesema mlisikia wapi? Lazima mrudi fresh. Sasa swali, mshahara wamekula, trips wameenda, allowance wamepata. Sasa itabidi tena warudi kupigwa msasa na bunge.
Sasa wajua hapa mambo ni mawili. Kuna wa kupigwa msasa na kuna hizo nafasi ambazo kabisa unaambiwa a CAS.
Na hao CAS.
CAS unaambiwa ama CAS ukipenda.
Alafu jiulize pia Melody, kuna wabunge wengi ambao ni wanasheria. Ilibidi Omtatah ndio aende kotini.
Ndio maana ni Omtatah.
Si kuna wabunge wengi sana wanasheria?
Ndio maana ni Omtatah mimi nakwambia.
No, Melody.
Ndio maana ni Omtatah.
Tungoje, mahakama imeamua.
Eh? Mhm.
Nilikuwa namtazama yule ambaye atasema nayo asubuhi ya leo, Tuju, Secretary General wa chama cha Jubilee, akisema kwamba unajua uamuzi ni wa mahakama, wanatii mahakama, lakini huenda wakakata rufaa.
Raphael Tuju. Yes. Yes. Huenda wakakata rufaa.
Tuna appeal.
Wakasema Kama ilivyo ada.
Si una appeal? Una appeal?
Ukihisi umenyanyaswa una appeal.
Na unajua wanaamua hivyo na rais hayuko.
Hayuko, amesafiri kidogo lakini atarudi.
Ameenda. Lakini ameambiwa kwamba mawaziri wako
Anajua tayari hata wakati kesi ikiendelea. Wameambiwa wako afisini kinyume cha sheria.
Melody.
Hawapaswi kuwa afisini. Wanahudumu ama wanawahudumia Wakenya kinyume cha sheria.
Mwenye macho ambiwi tazama, sio? Tuendelee.
Lakini ngoja kidogo atia. Unajua pia nisikia watu wakisema sema hizi nafasi za CAS hizi. Hizi nafasi za CAS. Ati hizi nafasi huwa ni za kuwapa watu kazi wale ambao ni marafiki wa wakubwa fulani fulani na labda hata walienda kule kwenye uchaguzi alafu Wakenya wakawaangusha.
Hapo sijui.
Nimesikia watu wakisema ati hizi nafasi za CAS hizi
Hapo wewe naweza kuwa jina yangu imeandikwa mahali.
eh?
Hivi ati wanapewa.
Ati wanapewa ati ni kama kureward.
Lakini akina Balala, lakini akina
Ati ni kama kureward aidha wanasiasa ambao walianguka kwenye debe ama wale ambao hawakujitokeza kuwania lakini wana ukaribu na viongozi fulani fulani.
Lakini ndio hata kama ni reward na kadhalika, asiyetaka kufanya kazi na marafiki nani? Hata hivyo si walipigwa msasa na bunge? Balala alipitisha na bunge, unakumbuka? Unakumbuka? Matiang'i si alienda kwa hiyo akapitisha. Unakumbuka? Walipigwa msasa. Kwa hivyo inamaanisha walichaguliwa kama marafiki pengine wa rais na kadhalika, lakini na bunge likaweka rubber stamp.
Kwani kina nani wako kule kwa bunge?
Unakumbuka? Kina nani?
Ni Wakenya wako kwa bunge ama ni viongozi wako kwa bunge?
Kina nani?